Lakini tizama ajabu yetu sisi, unaweza ukavutwa na fulani katika anavyosema tu, lakini akakuchukiza katika vitendo vyake. Akisema so, oh, mashaallah, kaannahu Qur'anun yanzilu, lakini ngoja afanye, fai kabisa. Lakini kinyume chake kuna mwingine anaweza akakuvuta kwa vitendo vyake, lakini akisema utakita kumsikiliza. Kuna mtu nje huku akiwa anapendeza kweli kweli, lakini subiri akiwa nyumbani watu wote hawamtaki, wanaomba atoke. Karudi huyu. Ndani kule watu fanaudhu billahi min sharri ma dakhala, kaingia subhanallah, baba huyo. Lakini watu wote wanaomba hewe hewe atoke. Wakisikia simu, ehe, nakuja inshallah, nakuja, nisubiri hapo wapi sasa? Alhamdulillah, aende. Lakini akitoka huku nje watu wote tunampenda. Yaani atakayekuvuta kwa hiki atakuchukiza kwa hiki. Ni aghlab kumkuta mtu ana yote ambayo wewe unayapenda yote, ila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake.
Sallu alayhi.
Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanapendeza, vitendo vyake vinapendeza, kila kitu. Kama alivyosema Habib Ali, qawlu nabiyina alhadithu wastaqaru fil fi'li wattaqriri walwasfi al-athar wa sunnah an ba'dhihim kadha al-athar wa kullu hadhihi yuradifu al-khabar. Yani anakuvuta katika kila kitu.